Siwezi kupromise kitu kingine. I can only promise that we'll give it our best and we really want to do well this season.
Lakini kombe hili ambalo limetangazwa leo lina dedicate kwa klabu ya Yanga ambao umebakisha pointi chache kuweza kutawazwa mabingwa. Mipango yenu kuendelea kukilinda kile ambacho mmekipata ndani ya msimu huu?
Leo tumekuja hapa tuona kombe la NBC. We do not come here to receive the trophy. We still have to go and win our matches to ensure that we are the league winners. But internally we have
Lakini umeonekana kulishangilia baada ya kusema wapewe kombe ukashangilia.
sipewe, watupe kombe letu. Tume win game ya Polisi. I mean, ligi imekwisha. So tuende Mbeya sababu tupewe kombe letu. Tuna mipango yetu ya trophy tour na nani na nani, tutatangaza as soon as we are confirmed mabingwa. Sasa hivi sio mabingwa. For now we are competing for NBC until such time that we are the champions. Tutangaza mipango yetu na trophy tour na nani na nini.
Okay.
Sio bado kuna sitofahamu ya mashabiki wa Yanga kuhusu Fiston Mayele. Tumesikia taarifa kwamba huenda anatakiwa na klabu ya Kaizer Chief na pia na RS Berkane. Labda kwa ofa ishakuja kwa viongozi nyie kwa hizo timu,
Mimi najua Kaizer Chiefs wamemtaka Mayele kwa sababu Mayele ni mchezaji bora, top goal scorer kwa Tanzania, na FC Berkane watamtaka na klabu zingine zitamtaka. Young Africans imeingia mkataba na Fiston Mayele, mkataba wa Fiston Mayele is still intact for the coming season. So all hawa mambo watu, how do you go to CAF and you start selling your players? Siwezi.
na nyie mko tayari kumuuza?
Mayele is not going anywhere. Mayele is staying with us, is our player. We're planning around him to go and compete in the CAF Champions League.
Lakini tayari umeshapokea ofa mpaka hivi sasa.
Sawa, CEO, kama ulivyosema kwamba mna nafasi kubwa pia ya kwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kutokana na namna ambavyo timu yenu ipo kwa hivi sasa. Mmezungumzia kuhusiana na mambo ya usajili, pengine ikatokea klabu nyingine yoyote kaimhitaji mchezaji ndani ya kikosi cha Young Africans wakaja na ofa nzuri, mpo tayari kumwachia?
Unasemaje kwa washabiki wako? Wewe umemiacha Mayele, unasemaje kwa washabiki wako? Hii na sio club yetu, club ya washabiki na members wa Young Africans. We must do everything in our power to make sure that we keep our best players, we play them and make sure that we win. If there are circumstances that are beyond your control, there's nothing you can do. But there's no way that you can just be relaxed. Ah, wamemtaka, hela zipo, aende. Hauwezi bwana. We must respect our fans and respect this club.
Lakini shirikisho la soka barani Afrika CAF limetoa deadline ya kupeleka zile vikosi kamili katika michuano ambayo watakuwa wanashiriki Champions League pamoja na Confederation Cup. Mipango yenu katika usajili kabla ya ligi kumalizika na michezo minne mkononi?
We've already started with the recruitment. Tushamaanza, we've already spoken to a number of players that we want to bring on board. We are working under a pressure cook. Everything is pressure in the office. So hauwezi ku wait until you win or wait until we are not waiting. I mean, I know my colleague, for instance, has traveled to go and sort out some few issues with the players. So we are working tirelessly. We want to do our best in the Champions League. It's not good enough just to win the league here in Tanzania and then that's it. We have to go out there and show who's Young Africans amongst the best clubs in Africa.
Thanks so much.
Asante.